Taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Hii inaitwa the devil Baphomet satanic salute. Kufanya hivi ni kumpigia shetani na ni kumaanisha kwamba wewe ni mwanachama wa mtandao wa Freemasons. Kwa hivyo huenda kwa wanamuziki wa East Africa ambao si wanachama wa mtandao huu au ni wanachama wa mtandao huu wakawa wanazitumia nembo za Freemason ambao ni pembe mbili za shetani katika miziki yao. Nadhani katika wale ambao tumewanasa, japo hii ni mada ya CD itakayofuata, ila na kujuza tu wawili tu ili nikupe changamoto ya CD ya wanamuziki wa East Africa katika miziki yao wanaotumia nembo za Freemason za shetani. Ni wa kwanza ni Mzee Yusuf na nyimbo yake. Wa pili anaitwa Nei kutoka Manzese.
Kenya, Uganda na Tanzania, Ilala, Temeke na Kina pia, Songea, Tabora na Bukoba. Kama hujafunzwa na wazazi, acha nikufunze mimi. Mimi ndo rafiki wa Lucifer. Teneleza nini Bongo Flava sio ya Fela wala ya Babu Tale. Muziki haona mwenyewe kaza mpaka kieleweke. Mchungaji ndio tajiri, waumini wote maskini, tajiri kopa.
Sitaki niende zaidi kwa sababu hii sio mada ya sasa, ila nakuwa na kujuza tu na kugusia tu kidogo, wala sisemi kwamba hawa ni wanachama wa mtandao wa Freemason. La, hawa hawana kitu, bado ni maskini, ila wanaiga na hatuelewi kwamba wanachokifanya wanajua kama ni alama ya nini au hawajui. Kama hawajui, basi tunawaambia waache, kwa sababu alama ya kufanya hivi ni the devil Baphomet Masonic satanic salute. Hii ni kumpigia shetani salute na kukubali kama yeye ndio Mungu wako na kwamba yeye ndo amekufikisha mahali ulipo kwa kujulikana wewe. Ndio hii nembo ya Freemasons ya World Illuminati members. Kwa hivyo utaangalia wanamuziki wawili, Mzee Yusuf pamoja na Nei, alafu wengine wanaofuata ni wengi katika CD ya pili ambayo inakuja. Vile vile katika kampeni za Freemasons za kuharibu watu ili miaka ijayo kusipatikane mtu ambaye atakuwa na Uislamu uliokuwa kamilika ama Uislamu uliokamilika. Kuna kampeni za kuwafanya watu wasiwe Waislamu wa kweli, wabakie Waislamu photocopy. Na kuna kampeni za kuwafanya Wakristo wasiwe Wakristo wa kweli, wabakie Wakristo photocopy. Na kwa kweli kabisa breki ya Muislamu ni imani. Wakati Muislamu atakosa imani, hana breki, anaenda katika machafu. Na lengo lao, ibada yao hawa watu ni kila aliloliharamisha Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani na Biblia kwao ndio halali. Kwa hiyo Biblia na Qur'ani zinasema msizini, wao zinaa kwao ndio ibada. Biblia na Qur'ani zimesema usiibe, wao wizi kwao ni ibada. Biblia na Qur'ani zimesema usiseme uongo, uongo kwao ni ibada. Kwa hivyo kila aliloliharamisha Mwenyezi Mungu kwao ndio ibada. Na cha muhimu hapa imani. Mtu akiwa na imani sasa ndio atakuwa na break, asiende kwenye machafu. Imani ikitoka, huyu mtu hana break. Sasa kwa sasa hivi wamepanga miaka 50 ijayo ama 60 ijayo kusiwe na Muislamu wa kweli, watakaobakia ni photocopy. Na kampeni hii wanaifanyaje? Wanaitumiaje? Lengo lao sio we mzee, lengo lao sio mwenye miaka 80, lengo lao ni young generation, watoto wadogo kuanzia miaka 2, 3, 5 mpaka 12 na kuendelea, na mpaka yule mtoto ambaye hajazaliwa bado yuko tumboni, washapanga programu yake na ya kumharibu na mapema, hata awe na miezi 2, miezi 3, miezi 4, washampangia program. Wanasema no any child left behind, hakuna mtoto hata mmoja ambaye yuko nje ya program za Freemason za kumharibu.